Tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Basi watazamaji na wasikilizaji, aliye mbele yenu kwa jina ni Daniel Mburu, mwinjilisti anayefanya kazi ya uhuisho na matengenezo nchini Kenya, na nina furaha kubwa nikitaka kuwakaribisha masaa haya ili tuweze kuandamana kwa pamoja, tuweze kusikia Bwana Mungu ameweza kutuandalia nini. Lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwamba katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala ziweze kufanyika kwa ajili ya kila mtu. Hivyo kabla ya kufanya jambo lolote, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, unastahili kwanza kumuomba Mungu ili akuwezeshe. Hivyo tutaomba. Baba yetu mwema, twaja mbele zako masaa haya tukiwa na wingi wa shukurani kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umetulinda tangu asubuhi hadi masaa haya, tunasema jina lako liweze kupewa sifa. Masaa haya tunaenda kuingia katika somo. Tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza na kutufundisha, na tukitoka mahali hapa kama tumeweza kujua yaliyo mapenzi yako, tutazidi kushukuru jina lako. Tunaomba kwa machache tukijua ya kuwa utatutimizia mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi kama vile nimekwisha kutangulia kusema, majina yangu ni hayo, Daniel Mburu, na tunafundisha kuhusu matengenezo. Kwa nini tufundisha matengenezo? Ni kwa sababu ya kwamba katika ulimwengu huu misingi ya Mungu imeweza kubomolewa, na hivyo wakati misingi ya Mungu imeweza kubomolewa, Daudi kuna swali anauliza katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, anauliza hivi: kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali Daudi aliuliza baada ya kuona ya kwamba misingi ya Mungu imeweza kuharibiwa. Akajiuliza, je, msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tutajibiwa na Biblia katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hivyo Mungu alipoona ya kwamba misingi imeweza kuharibika, akamuita Yeremia. Yeremia naye kwa sababu alikuwa mwenye haki, akaambiwa ya kwamba atang'oa, ataharibu na mwishowe aweze kupanda na kujenga. Hivyo Yeremia akaweza kutengeneza mambo ambayo yalikuwa yameharibiwa, na kweli watu wakaweza kupata injili ya kweli, wengi wakatii na wengi wakakosa kutii. Hivyo katika kipindi hiki cha mwisho, Shetani ameweza kufanya kazi kubwa ya kudanganya ulimwengu ili watu waweze kutoka katika njia ya kweli na kupotoka, baadaye mwishowe waweze kuangamia. Lakini kama vile Yeremia alivyofanya, nasi tutaendelea kufanya hivyo, kwa sababu neno la Mungu au misingi ya Mungu tunasoma katika kitabu cha Timotheo ni wa pili 2 na mstari wa 19. Tusikie maandiko matakatifu jinsi yanavyosema. Ni Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 19. Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasikia kwamba msingi wa Mungu umesimama imara. Hivyo basi sisi kama wenye haki tutazidi na kusimamisha misingi ya Mungu, Na kuutetea ili watu wasiweze kuangamia. Msikilizaji wangu na mtazamaji, huwa najiuliza swali, ni kwa nini shetani ana ghadhabu nyingi hivyo? Yaani hataki kuona mtu hata mmoja akiokoka. Kwani mbinguni ni nini hicho ambacho aliacha huko? Kwa sababu yeye aliweza kufukuzwa. Nawe unastahili kujiuliza swali kama hiyo. Kwa nini shetani ana uchungu mwingi wakati ameona mtu mmoja ameweza kuongoka? Hivyo unastahili kujua kutoka leo, unastahili kuangalia maandiko vizuri ili usije ukapotoshwa, kwa sababu kazi ya shetani katika ulimwengu huu ni moja. Tutaisikia katika kitabu cha Ufunuo, Revelation ni 12 mstari wake ni wa 19 au 9, samahani. Inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Setani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Jameni, kazi ya shetani tunaona ya kwamba ni kudanganya ulimwengu wote. Kwa nini anadanganya? Ni kwa sababu hataki hata mmoja aweze kuingia katika mbinguni. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake wa 15 maandiko yanasema hivi: nami nitauweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuboda kichwa na wewe utamboda kisigino. Huu ni unabii ambao Mungu aliweza kuutabiri na kuwapa Eve ili aweze kumpiga huyo shetani. Na katika maandiko matakatifu mwanamke anasimamia kanisa la Mungu, naye shetani, kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Ufunuo, tumesikia ni joka ama nyoka. Kwa hivyo shetani anasimamia nyoka. Hivyo baada ya Eve kudanganywa na shetani na kukubali kula mti ambao matunda ya mti ambao Mungu alikuwa amewakataza, Mungu akaweka uadui. Lakini swali la kujiuliza katika ulimwengu huu, wewe mtazamaji na msikilizaji, unaona kama uadui ule bado uko? Hapana, ule uadui ni kama umeondoka. Kwa sababu gani? Shetani yeye ako na bidii, na kwa kweli kwa kazi yake ameweza kufaulu. Hivyo Yesu kuna maneno aliyowaambia Wayahudi ni katika kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 44. Tusikie jinsi maandiko inasema Yesu aliwaambia wale Wayahudi namna gani. Anasema, ninyi na baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Hivyo Wayahudi walikuwa wamechaguliwa na Mungu, wakapewa kweli, lakini kwa sababu Shetani ana nguvu ya kupotosha watu walio na mashaka, walio ambao hawajajitoa kwa Mungu vizuri. Sasa Wayahudi wakaweza kudanganyika na baadaye wakaweza kuanguka. Hivyo Yesu akafika mahali akawaambia kwamba wao ni wa baba yao Ibilisi na Shetani. Kwa sababu gani? Wao walifika mahali wakaanza kufundisha uongo. Kuna misingi ambayo Mungu aliweka tangu mwanzo, na sisi kama Wakristo ambao tunampenda Mungu na kupenda neno lake tunastahili kufuata. Kuna maneno nataka tuyasome katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 5. Kitabu cha Mathayo 24 aya yake ya 5, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Some tena hicho hicho kitabu, turuke mstari wa 11 tusikie jinsi maandiko inasema. Anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Tumeona uongo kwanza ulianza na shetani, akakuja kwa Wayahudi akawadanganya. Ikafika mahali tumesoma Yesu amewaita ni wa baba yao Ibilisi. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafundisha uongo. Hivyo katabiri akasema katika nyakati za mwisho kutakuja manabii wa uongo.
Hebu tusome tena tusikie jinsi Yesu alivyoendelea kuwaambia. Ni hii kitabu tuangalie, ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kumbe shetani anatumia watu wake ama malaika zake kuingia ndani ya watu wa Mungu na kuwadanganya. Baadaye anaweka mafundisho yake, anaondoa mafundisho ambayo Mungu aliweka tangu mwanzo, ili wanadamu wote watakaomcha yeye waweze kupitia katika mafundisho hayo na kuyatii. Hivyo basi, katika kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 14, tasoma Yeremia 14 mstari wa 14 inasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi Bwana sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wapeni unabii wa maono ya uongo na uanguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo. Kumbe Mungu kuna manabii anasema ya kwamba hakuweza kuwatuma. Hao manabii ambao Mungu hawakuwatuma ni akina nani? Ni wale ambao wanaofundisha au wanafanya mambo kinyume na Mungu alivyowaagiza. Nataka tuendelee kusoma tusikie kwa nini hawa watu wanafundisha uongo. Kwa nini hawa watu wamekuwa wengi namna hii? Mtazamaji na msikilizaji wangu, ukiangalia katika ulimwengu huu, sana sana katika nchi hii ya Kenya, kumefunguliwa madhehebu mengi, lakini ukiwapima katika maandiko matakatifu unaona ya kwamba wamepungukiwa, hawajui neno, wameliacha neno la Mungu na kufundisha jinsi wanavyotaka. Lakini kwa nini wanafundisha namna hiyo? Kwa nini wanafungua makanisa mengi? Ni kwa ajili ya faida yao. Nataka nisome katika kitabu cha Mika 3, Mika 3 na mstari wake tuangalie ni wa 5. Anasema hivi, Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote, sikiza msikilizaji, asiyetia kitu vinywani mwao humwandalia vita. Kumbe hao manabii wa uongo wanatabiri kwa sababu kuna kile kitu ambacho wanahitaji. Hebu tusikie mstari wa 11, maandiko yanafafanua zaidi. Anasema, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweza kutufunulia ya kwamba hawa manabii hawahubiri, hawatabiri kwa sababu ya kufundisha neno la Mungu, lakini wanatafuta faida zao. Yaani wakuhani wanafundisha ili wapate mshahara. Walimu nao wanafundisha ili wapate pesa. Wanaendelea kusema, ila hata hivyo wamemtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalo tufikia. Hivyo nanyi mnaendelea kuona ya kwamba unakuta mhubiri ameingia ndani ya gari, amehubiri. Wakati anapomalizia kuhubiri, anaitisha fedha. Andiko hili linatuonyesha hao ni manabii na walimu wa uongo. Nataka utazame mbali, usiangalie karibu. Kitu ya pili, usiangalie pasta yako, bishop wako ama mama yako, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba fuata ile kweli, kwa sababu katika kitabu cha Yohana ni 8 mstari wa 32 anasema, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Pengine wanasema Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mungu hakutaka watu wahubiri watoe unabii kwa sababu ya kulipwa, bali ni kwa sababu ya kuonya ulimwengu. Nataka tuendelee kusoma tusikie katika kitabu cha Mathayo 10 ama tuanze 28 mstari wa 20, samahani. Inasema Yesu Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa ni Yesu alipokuwa akituma wanafunzi wake, aliwaambia kwamba tufundishe watu kushika kweli yote, alafu atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Lakini mpendwa msikilizaji, kuna neno aliweza kuwaambia. Hebu tusikie. Kitabu cha Mathayo, hiyo tulikuwa tumesema 10. Mathayo ni 10 mstari wake wa 8. Anasema hivi: poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alipotuma wanafunzi wake, hakutaka waende wakiobaoba, hakutaka wauze ile karama ya Mungu, kwa sababu katika kuhubiri ni karama, katika kutoa unabii ni karama ambazo zinatokana na Mungu. Hivyo Mungu ametupatia bure, anatuambia kwamba nasi tuweze kutoa bure. Lakini katika ulimwengu wa sasa tunaona ya kwamba watu hawatoi bure. Wanatoa kwa sababu ya kile ambacho wanapata. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo, msikilizaji nawe usikie, uniambie dunia ya leo imefika wapi. Ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 na soma mstari wa 5. Inasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Mtazamaji, sikiliza, kuna watu ambao wameharibika akili zao, walioikosa kweli, kumbe wameikosa kweli. Tusikie ni akina nani, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Hili andiko ninapolisoma huwa nahuzunika sana ninapoangalia katika ulimwengu, ninapoangalia katika makanisa ya sasa. Unaona mtu yeye ni pastor ama yeye ni bishop, lakini ameweka kanisa, amesema ya kwamba mimi kutoka asubuhi hadi jioni kazi nitakayokuwa nikifanya ni ya kuhubiri, lakini si kwa ajili ya Mungu, msikilizaji, ni kwa sababu tumesikia kwamba ni kwa sababu ya kutafuta faida yao. Biblia ya Kikuyu inaeleza vizuri, inasema si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kutafuta utajiri. Ndio inaweka vizuri sana. Wanatafuta utajiri. Mstari wa 6 inasema, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Yaani faida ambayo tutapata. Kwanza tunastahili kuridhika kwa sababu na kufurahia kwa sababu tunahubiri injili ambayo iliweza kuachwa na Bwana Yesu Kristo. Hebu imagine wewe msikilizaji, Yesu alitoka mbinguni akajitoa, hakuwa na hatia, akaja akatukomboa bure. Hakuna kitu chochote ambacho aliweza kutudai. Zamani ili uweze kusamehewa dhambi zako ulikuwa unagharamika sana. Unaenda unatafuta mbuzi, na huenda uko masikini, hata pesa ya kununua hauna. Unaletea makuhani, unasamehewa dhambi zako. Lakini Bwana Yesu akatusaidia, akatupenda, akakufa kwa ajili yetu. Lakini watu hawaoni huo upendo, wanaendelea na kulipiza karama ya Mungu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Hebu tutazame, kwa sababu Yesu tumesoma aliwaachia wanafunzi wake Injili na akawaambia kwamba watoe bure. Je, wanafunzi waliweza kufanya hayo? Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume nitasoma 8:8, tusikie jinsi maandiko yanasema. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu ampokee Roho Mtakatifu. Sikiliza, hapa kuna watu walikuwa wameongoka alafu wakabatizwa, lakini hawakuwa wameweza kumpokea Roho Mtakatifu. Hawa mitume akina Petro waliposikia watu wameongoka na bado hawajapokea Roho Mtakatifu, wakawaombea wakapata Roho Mtakatifu. Huyu Simoni akasema, alishangaa, akasema, nami nitawapa pesa ili mniweze kunipatia hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu sikiliza hapo chini inasema nini. Mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema ya kwamba mitume hawakudai chochote. Waliweza kufanya miujiza mingi, waliweza kuhubiria wengi, lakini hawakuweza kudai chochote ambacho kitawasaidia katika ulimwengu huu. Hawakujenga magorofa makubwa makubwa, hawakuwa na majina makubwa makubwa, lakini waliweza kutii injili ya Mungu. Mwishowe waliteswa wakavumilia. Kwa sababu gani? Walijua kile ambacho wanatarajia. Na sisi je, tukiendelea kufanya kazi hivyo tutapata thawabu? Katika kitabu cha Danieli 12, kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3, maandiko yanatuambia hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati ambapo tumefundisha watu kushika njia ya haki na kuwaongoza kumfikia huyo Yesu na kumtafuta huyo mwana kondoo kila endako, sisi mwishowe mshahara wetu ni kung'aa kama nyota huko mbinguni. Bwana Yesu aweze kusifiwa. Tutaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaendelea kuangalia jinsi hawa watu mitume walivyotenda kazi, na sisi tuishike kazi hivyo hivyo, tusitake misahara huku duniani. Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20:32, maandiko matakatifu yanasema, basi sasa tuanze 29, msikilizaji. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Yaani hapa Paulo, imagine msikilizaji, miaka mitatu aliweza kuwaonya watu usiku na mchana, hakuwa analala, akilala ni masaa kidogo, lakini alitaka kila mtu aweze kusimama katika kweli. Inasema kwa hiyo kesheni. Tusome mstari wa 32, inasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikia mstari wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hapa Paulo ametupa kielelezo, akatuambia ya kwamba Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kuliko kupokea. Hivyo, lakini injili hiyo sio hiyo inaendelea katika ulimwengu huu, inahuzunisha sana. Wachungaji wanaendelea kusomea. Unakuta mchungaji anaenda theology, anasomea. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba ati wakati atakapokuwa ameshika vizuri Biblia, aweze kusoma maandiko, atasimama na Biblia yake, akienda kwa gari, akienda kanisani, akienda kwa mazishi. By the way, hiyo hata inanishangaza sana. Unakuta mhubiri amehubiri ama amezika mtu kwa mazishi, alafu baadaye anasema mtupee 2,000. Ati hiyo ni maji ya mchungaji. Hakika hiyo hatukuiona katika Matendo ya Mitume, hatukuona katika matendo ya manabii na watakatifu wote na wacha Mungu wote waliotutangulia. Hivyo, kwa nini tuweze kuendelea kudanganyika wasikilizaji? Si Mungu atusaidie tuweze kushika neno la kweli. Hebu tuangalie nao manabii, kwa sababu tumeona hao ni mitume, hawakuweza kuitisha. Lakini kabla hatujafuka kwa manabii ama kwa mitume, tusome Matendo ya Mitume 4 mstari wake wa 32, tusikie pale walisema namna gani. 4, kitabu cha Matendo ya Mitume 32, maandiko ya matakatifu yanasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Yaani hawa mitume walishirikiana katika mambo yote. Walipokuwa na vitu, ukisoma huko chini utasikia waliuza wakazileta miguuni pa mitume, na kwa kweli wakaweza kusaidia wanyonge. Ikafikia mahali hapakuwa na mtu yeyote alikuwa na mahitaji, walikuwa wanasaidiana. Hivyo nasi tunastahili kuwa na roho ile ile ilikuwa na mitume. Hebu sasa tuingie katika manabii, tusikie jinsi nao walivyofanya. Kuna kisa kimoja ambacho ninataka tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 5 aya yake ya 14 inasema hivi. Ndipo tuanze 13, nasema watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Huyu ni Naaman, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Na tukumbuke huu ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa hatari sana. Unapokushika haikuwa inachagua. Ukiwa mfalme, ukiwa jemedari, ukiwa kuhani, ilipasa uondolewe katika watu, uende ukafungiwe pamoja na wakoma wenzako. Kwa hivyo ulikuwa ni ugonjwa hatari sana. Huyu Elisha akamwambia namna gani aende aingie katika mto aoge mara 7 na hivyo atatakasika. Hebu tusikie. Ndipo akashuka akajichofya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la Bwana, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Huyu ni nabii ambaye aliambia yule mkoma ambaye ni Naaman aweze kwenda mtoni na baadaye akaweza kuenda pale akapona. Mungu asifiwe. Wakati Mungu anapotumia manabii wake, ukweli wanapona, ukweli wanapata chenye waliambiwa. Lakini mstari wa 15 ndipo nataka tuangalie sana na mstari wa 16. Anasema akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Hapa baada ya nabii Elisha kuweza kumwambia Naaman aende mtoni na akaenda na kupona, huyu Naaman anakuja kusema ati ampe baraka, yani vitu aweze kama ni kumulipa. Lakini nabii alisema namna gani? Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaona ya kwamba aliweza kukataa malipo yoyote, lakini siku hizi nashangaa, unaona manabii wa uongo wako makanisani, wameweza kubariki, wanasema wanabariki maji, wanakaa nayo pale kanisani. Anakuja anasema ati anataka kuuza, anauza 2000, anauza 3000, anauza 5000, na kweli washiriki wanamiminika pale, wamedanganyika, wanaenda wananunua maji yale. Lakini nataka nikwambie kwamba leo hii hata ukinunua yale maji hakuna chochote atakachokufanyia. Hautapona, hautapata mbaraka wowote, kwa sababu hao ni matapeli. Kazi yao tumesikia katika kitabu cha Mika ni 3:11, wanafundisha, wanatoa unabii ili waweze kupokea fedha na pesa, hamana kitu kingine. Lakini huyu Elisha mtumishi wa Mungu, yeye hakutaka hivyo. Na sisi ambao tunafanya kazi ya matengenezo na huisho, hatustahili kuchukua chochote, bali tunastahili kurudisha misingi kama hiyo ilikuwa na manabii, kama hiyo ilikuwa na mitume, kama hiyo ilikuwa na Yesu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kama jinsi alivyoiacha. Yesu alihubiri miaka 3.5 hapa duniani, lakini kwa kweli sijasikia mahali ati Yesu aliweza kutajirishwa na Injili. Hivyo tunapopokea zile pesa, kwa sababu ni lazima tutoe. Yesu anasema ama Mungu anasema katika kitabu cha Malaki ni 3, Malaki 3 mstari wake wa 10, nasoma, inasema leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba ya Mungu yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hapa Mungu anatuagiza ya kwamba tuweze kutoa. Hivyo tutatoa kama vile manabii walitoa, kama vile mitume walitoa, lakini kazi ambayo itaifanya ni kusaidia wanyonge na kueneza Injili, lakini sio kumlipa mtu fulani, sio kwa ajili ya kumtajirisha mtu fulani, bali ni kwa sababu ya kuokoa mioyo. Kama unataka kwenda mahali kama Nakuru, kama unataka kwenda mahali kama Mombasa na uko na fare, haustahili kudai kanisa la Mungu liweza kukupea. Lakini kama umepungukiwa na ni kweli hauna, kanisa la Mungu linakusaidia. Unapata ile fare, unapata chakula ya hiyo siku, lakini ukitoka pale hiyo inaishia hapo. Hivyo ndivyo na mitume walivyofanya. Walipokuwa kazini walikula na wakanywa, lakini haikuwa ni kwa ajili ya mshahara. Hawa mitume ni watu ambao walionekana hawakuwa na elimu. Ni watu walikuwa wanaonekana wakiwa wanyonge, wadhaifu, lakini kupitia nguvu ya Mungu wakaweza kufanya kazi. Hivyo wakati huu wa mwisho, wewe unayenisikiliza, ukiwa mbali na karibu, ukiwa nchi hii na nchi za nje, unastahili kufanya kazi kama vile mitume walifanya. Wakati mmoja kulikuwa na manunguniko ya Wayahudi na Wayunani ya kwamba hawa wajane wao wameachwa. Wale wanafunzi walifika mahali wakachagua wasemasi 7 ili wahudumu mezani. Wale mitume wakasema wao watalihudumu neno la Mungu peke yake, hawatakaa mezani. Lakini nashangaa siku hizi mashemasi wanaochaguliwa kazi yao ni kufagia kwa kanisa, kutandaza vitambaa za kanisa, kuwakaribisha wageni, lakini ikifika pale kwa mfuko wao hawako pale. Hiyo inahuzunisha sana. Hiyo ni kinyume na neno la Mungu. Nataka tuendelee kumalizia nikisema ya kwamba sio hivyo tu, manabii wa uongo wamekuja, wamedanganya wengi, watoka katika misingi ya kweli. Katika jambo moja unakuta ya kwamba katika kanisa watu wanaambiwa simameni ili tuweze kuomba. Jameni, hiyo Mungu anauliza, heshima yangu mimi kama Mungu iko wapi? Bwana ama mtume anatii bwana wake, lakini watu wangu wamenikosea heshima. Nataka tuchambue kidogo sababu tunajifunza katika kitabu cha Isaya 45 mstari wake wa 23. Nataka tuguze kidogo baadaye tumalizie, kwa sababu nayo ni ya muhimu, kwa sababu tumesikia misingi ikiharibika, mwenye haki atabomoa, ataharibu, lakini mwishowe atajenga na atapanda. Na ndivyo tunataka tufanye saa hizi, ili tuweze kuokoka, ili tuweze kuongoka, tuweze kumfuata Yesu, tuweze kumfuata Mungu, tuweze kuwafuata manabii na wengine wacha Mungu waliotutangulia. Nataka nisome mafungu machache tuweze kumalizia. Inasema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Hivyo maandiko yanatuambia Mungu ameapa. Wakati wowote unapoenda mbele zake, chenye unastahili kufanya ni kupiga magoti. Unamsujudia Mungu, unanyenyekea kwa Mungu wako. Wakati msikilizaji umepiga magoti mbele za Mungu, naye husimama kwa ajili yako. Utakapokuwa na mahitaji, ataangalia aone kweli kweli huyu ni mtumishi wangu na ametii, hivyo sina budi ila kumubariki ama kumujazi kwa kile ambacho alikuwa anahitaji.
Lakini usipotii, maandiko yanasema hivi, Methali 28 mstari wa 9 inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hivyo kama hatutakubali kutii Mungu, Mungu anasema tupige magoti. Kama hatutakubali kumpigia Bwana wetu magoti, naye hata tuhesabia kuwa watu wake. Zaburi 95 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi, kwa sababu huu nao ni msingi ambao watu wengi wamevuja. Wengine wanaomba wakipiga piga mabati, wengine wanaomba wakizunguka zunguka, lakini mitume na manabii hawakuweza kufanya hivyo. Lakini tumeona ya kwamba Shetani kazi yake ni kutoa watu wa Mungu katika njia ya kweli na kuigiza katika njia zake za uongo ili waweze kupotea. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6, njooni tuabudu tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo maandiko yanaendelea kutuambia kwamba wakati tunapokuwa mbele za Mungu tunastahili kupiga magoti, kwa sababu Bwana ndiye aliyetuumba. Sababu Bwana tukilala hatujuagi mahali tuko, lakini asubuhi anatuamsha. Hebu na wewe akose kukuita, akose kukugongagonga hivi, uamke tuone. Hivyo tunastahili kumtii Mungu, tunastahili kunyenyekea kwa Mungu, tunastahili kufuata kile ambacho manabii walifanya, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 20, ati mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni. Yesu je, alipiga Mungu magoti ama alisimama? Hebu tusikie, ni kitabu cha Luka 22 mstari wa 41. Inasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Hiyo ni kielelezo. Yesu alipiga magoti akaomba, na sisi tunastahili kupiga magoti. Mitume walifanya hivyo, manabii walifanya hivyo, tutaangalia alafu baadaye tuwe tumemalizia. Mitume, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 36, maandiko matakatifu yanasema hivi. Nasema, alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Hapa ni Paulo alipokuwa akiagana nao, aliweza kupiga magoti kwa sababu naye alijua msingi wa Mungu sio kusimama, sio kurukaruka, sio kupigapiga makofi wakati unaomba, lakini tunafaa kumcha Mungu, naye akafanya hivyo. Je, manabii walifanya hivyo? Tutaangalia. Ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake wa 54. Maandiko matakatifu yanasema, hata ikawa, lakini ningependa sana nianze mstari wa 23 kwa sababu pale unaweza soma msikilizaji, useme naye aliweza kusimama, lakini nataka nisafishe mahali pale ili nawe utakaposoma uweze kuelewa zaidi, na hiyo tashukuru Mungu sana. Nasema, Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikujua mikono yake mbinguni, akasema, E Bwana, yani akaanza maombi. Hebu tusikie mstari wa 54, maandiko yanasema nini sasa? Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikujua mikono yake kuelekea mbinguni. Yani Suleimani alikuwa amejenga madhabahu kubwa, alafu akaenda akasimama pale kwa hiyo madhabahu. Baadaye akaweza kupiga magoti, akaikujua mikono yake juu, akamwomba Mungu, na mwishowe Mungu akaweza kuisikia dua yake. Hivyo na sisi tunastahili kutii Mungu kama vile alivyotuagiza. Lakini ujue msikilizaji wangu, katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 15 na 16, ningependa tumalizie pale, kwa sababu utakapoendelea kufanya kinyume na Mungu kuna mambo ambayo yataweza kukupata. Hebu tusikie kitabu ni Isaya 9 mstari wake wa 15 Inasema hivi: mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Samahani sana. Mimi ninaposoma andiko hili na naangalia watu wanaendelea bado kuenda kanisani, ninahuzunika sana. Naona ya kwamba unaweza enda kanisani miaka 200 kama Mungu atakubariki nayo, miaka 100, lakini Mungu akuhesabu ya kuwa hukuwa umefika kanisani siku hata moja. Inahuzunisha sana, kwa sababu tumesikia wawaongozao watu hao ndio wanaowakosesha, na walioongozwa na watu hawa wote wameangamia. Hivyo ni kusema ya kwamba ukiendelea kufanya kinyume na jinsi Mungu alivyoacha, kwa kweli utaweza kuangamia. Lakini kuna wito, kuna wito ambao tunaitwa na Mungu ili tuweze kufanya nini? Tusikie andiko la mwisho, ningependa tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:17. Inasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Ni kweli msikilizaji? Nawe huenda ikawa umekuwa ukisimama mbele ya Mungu ukimuomba. Mungu anasema ya kwamba wakati za ujinga hakukuhesabia, lakini saa hii ni kwa sababu umejua unastahili kumtii Mungu. Inasema ati mlikuwa mnajua ya kuwa walitenda hayo kwa kutokujua, lakini sasa kuna jambo wanaambiwa. Mstari wa 19 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwako, kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kwa sababu umesikia Injili ambayo ni Injili inaokoa, unastahili kutubu na kumrudia Mungu. Hivyo ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi kwa kuwa tumejifunza neno la Mungu na tumejua mapenzi yaliyo yake. Hivyo Mungu aweze kutusaidia tuweze kumtii na kufanya yaliyo mapenzi yake, na mwishowe tuweze kurithi ufalme wa mbinguni pamoja na watakatifu ambao waliweza kututangulia. Hivyo Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwafunulia yaliyo mengi, kwa sababu ni mengi sana ambayo yameharibiwa na yanastahili kutengenezwa. Hivyo nawaombea mzidi kuwa hodari katika imani, katika jina ya Yesu tumemalizia. Mungu aweze kuwabariki. Amen.